NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nilikuwa nafikiria kwamba HIV ina be spread na sexual intercourse. Baada ya hapo nilichukuliwa na madaktari wangu, walinishauri ili niweze kukubali hali yangu, ikabidi nikubali. Walikuwa wanatupatia nauli, walikuwa wanatupatia chakula kama mnavyojua mabinti watoto tunapendelea vitu kama hivyo. Walikuwa wanatupatia walimu wa kutufundisha kujiamini na kujikubali pia. Lakini pia walikuwa wanatupeleka katika semina mbalimbali. Yote hiyo ilikuwa ni USAID Boresha Afya. Ndipo nilipoijua. Wakati huo nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana na tulikuwa tunapendana. Nilimshirikisha hali yangu. Nilipomshirikisha hali yangu, kwa mara ya kwanza alikubali na tukaishi vizuri. Lakini tulipofika O level aliweza kuisambaza kwa wanafunzi wenzangu. Kwa mimi nilikuwa najikubali, lakini kwa wanafunzi wenzangu waliniona kama sifai katika jamii. Walikuwa wanaamini mimi ni muhuni, walikuwa wanaamini mimi kwamba nina tabia za ovyo, lakini pia kuna baadhi ya walimu wangu ambao walikuwa wanatumia status yangu mimi ya HIV kuweza kuwaonya wengine kwamba wakae mbali na mimi. Iliniwia vigumu kwa sababu nilikuwa nakaribia mtihani wa taifa wa form 4. Wakati nakaribia mtihani wa taifa form 4 nikapitia hali ya unyanyapaa sana, kwa sababu nilikuwa natengwa, walikuwa hawataki kushiriki na mimi, nikawa najiona mimi ni mpweke. Lakini nilikuwa nikirudi CTC nikiwaelezea madaktari wangu, walikuwa bado wananifariji kila siku, wananisaidia, wananielimisha. Ikafikia hatua ikabidi nikubali. Kwa sababu nilipata kutoka kwa mama. Kwa hiyo sikuona lawama yoyote ya kumpa lawama. Baada ya hapo niliweza kuchaguliwa kama mwelimishaji rika kwa wenzangu. Nilikuwa nafanyaje kazi? Nilikuwa natumia status yangu mimi kuwavuta wengine waje kupima, lakini kuwavuta wengine ambao wameacha dawa warudi kwenye dawa, kwa sababu sio rahisi kukubaliana na hali. Lakini pia baada ya kuendelea, niliendelea vizuri nikiwa na wenzangu, vijana wenzangu walirudi wengi ambao walikuwa wameacha dawa kutokana na makundi, lakini pia nilifanya nao kazi vizuri kutokana na training ambazo tulikuwa tunapewa na USAID Boresha Afya. Zilinisaidia mimi kujiamini mpaka leo naweza kuongea mbele yenu, hivyo si rahisi. Lakini pia baada ya hapo niliweza kuchaguliwa mwakilishi wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi mkoa wa Iringa. Na ni mwakilishi wao. Tumefanya nao kazi vizuri sana kuweza kuunda vikundi ambavyo vikundi hivyo siku zote tulikuwa tuna be sponsored na USAID Boresha Afya. Nawapenda sana. Baada ya hapo nilijiunga Advance. Nilipofika Advance form 5 niliishi vizuri. Form 6 matroni wangu ambaye nilikuwa nimempa taarifa zangu aliweza kuzitumia taarifa zangu kwa wanafunzi kuwaonya wakae mbali na mimi. Nilipokea ile hali japo kwa masikitiko, kwa sababu nilikuwa nakaribia mtihani wa mwisho wa form 6. Alipoisambaza hali yangu, niliona kwangu kawaida, lakini wanafunzi hawakutaka kusoma na mimi, hawakutaka kushiriki chakula na mimi, hawakutaka kushiriki chochote na mimi, wakiamini kwamba huenda ni muhuni, huenda nina mambo ya uasherati sana. Yaani waliamini hivyo kama tunavyoamini wengine, japo naamini saizi elimu kidogo imekuwa, hatuamini hivyo. Baada ya hapo nilifanya mtihani wangu form 6, nashukuru Mungu nilifaulu vizuri. Nilifaulu division 1 bila kujali yote ambayo yametokea, lakini nikikumbuka elimu ambayo nilikuwa napewa na USAID Boresha Afya kupitia walimu wao, ilibidi nijikubali na nikafanya mtihani nikafaulu vizuri. Lakini pia nilipofika chuo, niliripoti chuo vizuri, nilichagua chuo nikaripoti chuo vizuri kwa sababu matokeo yalikuwa yananiruhusu. Nilipofika chuoni sikukutana na changamoto kubwa sana. Sikukutana na changamoto kubwa sana, na ndipo nilipoweza kuchaguliwa kama binti champion, yani binti hivyo. Nilichaguliwa kuwakilisha mabinti wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania katika mkutano wa United Leadership Summit South Africa. Nilishiriki South Africa kuweza kutoa changamoto za mabinti Tanzania na pia kuzungumzia kwa nini kuanzia 15 mpaka 24 kwa nini maambukizi yanakuwa hivyo. Lakini nilipofika chuo sikuacha ile tabia yangu ya kuweza kuwashawishi wengine waweze kupima. Na washawishi vipi? Sio rahisi. Lakini chuoni tuna campaign ambayo inasema the best couple Lazima uwe umepima. Huwezi ukasema huyu ni mchumba wangu ili hali haujapima. Ndo kampeni ambayo tuko nayo chuoni na tunaiendeleza ili kutokuwa na maambukizi zaidi na zaidi. Lakini pia USAID Boresha Afya nawapenda kwa nini? Waliweza kutuletea condoms ambazo condoms tulikuwa tunapeleka maeneo hatarishi. Mimi nilikuwa ni agent mmoja wapo. Maeneo hatarishi kama bodaboda, lodges, sehemu hatarishi zote kama vilabu, tulikuwa tunapeleka condoms. Kwa muda huo hawezi wakachukua, lakini ukitoka ukirudi uzikute.
Tukishuhudia uzinduzi wa Biometric Registration System ambao ni mfumo wa kusajili watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa lengo la kuweza kuwatambua ili kuweza kuavoid duplication kwa maana ya double registration. Mfumo unafanya kazi kwa maana ya kwamba mteja anajisajili alafu baadaye anafanya fingerprint. Kama mnavyofahamu, fingerprint ni very unique kwa kila binadamu, haifanani kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo uwapo wa mfumo huu utatusaidia sana kama mkoa wa Iringa, lakini kama Tanzania kuweza kutambua hasa idadi halisi ya wanaoishi na virusi vya ukimwi, na itatusaidia vile vile kupunguza lile swala la mteja mmoja kuweza kuwa anajirejista mkoa huu alafu baadaye anahama anakwenda mkoa mwingine, anaanza anajirejista, anajipima tena. Ukishakuwa registered sehemu moja, ukitambulika, basi Tanzania mzima maeneo yote unajulikana wewe tayari umeshapata registration. Ukienda mkoa mwingine ukitaka kuanza kurejista, mfumo unakuambia huyo tayari Iringa katika hospitali ya rufaa ya mkoa alishajiregister. Kwa hiyo haitakuruhusu kuweza kuregister. Utatusaidia sana kupata takwimu sahihi ya idadi ya wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini vile vile itatusaidia kuweza kuforecast vizuri madawa, kwa sababu kama tunavyofahamu hawa wateja huwa wanatumia dawa. Ukishakuwa na mfumo ambao unaweza ukajua idadi yao, na mfumo huu unaimbana vile vile na mfumo uliopo MSD wa utoaji wa madawa, basi itakuwa inajua idadi halisi ya wagonjwa waliopo kwa wakati huo na idadi ya dawa zinazotakiwa kutolewa. Kwa hiyo utatusaidia sana vile vile kuimprove katika kutoa huduma hizi, hasa upande wa madawa.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.